Wapenzi watazamaji, hapa tumeingia katika sehemu ya mafunzo ya namna ya kutengeneza vyakula na kuzalisha vyakula. Na hapa tutapata wataalamu ambao wataweza kutuelewesha ni namna gani vyakula vinatengenezwa. Na wale tunaoona mahotelini wanatayarisha vyakula na wapishi ndiko hapa wanakotoka. Kwa hiyo tumsikilize mtaalamu atakavyotueleza ili namna gani ambavyo wanaweza kujifunza na kumfunza mtu wa hoteli. Karibuni.
Karibuni sana.
Asante sana. Mwalimu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Isa na ni mwalimu wa mapishi hapa Chuo cha Utalii. Hiyo tunashughulika mapishi ya kupika main course na vyakula vingine, lakini tuna vile vile tunafanya kozi za kuoka. Kwa hiyo ndio maana tuna section mbili ambazo nitawaelezea vizuri kwa makini ambayo tunaweza.
Hii section ni ya nini? Inahusika na nini?
Hii section uliokuwepo ni sehemu ambayo tunapika vyakula. Okay, vyakula vya kawaida, main course, sosi na nini, lakini hii wanafunzi kwa imetengenezwa kitraining zaidi kwa sababu na hii inatumika kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza tu ndo wanakuja hapa, ndio maana wana stove cooking hizi. Kwa hiyo wanafunzi wanapika individual, na wale tunazungumzia ni certificate level 4 na diploma level 5. Kwa hiyo hao ndo wanafanya hayo mapishi hapa, wanakuwa na mwalimu wao wanapika yale mapishi, supu, sosi, main course, mapishi kama hayo.
Aha, ndio. Unaposema main course una maana gani? Kama wali, kama
Main course nikizungumza main course tunazungumzia zaidi kimiti zaidi. Yaani main course zinakuwa miti kama bifu, lamb, fish, nyama.
bifu, nyama,
Zile ndo zinazo present main course. Na vegetarian kuna yale matunda nini, vegetable, mboga mboga ambazo tuna zistaff na nini, zile zinaweza zika present main course.
mboga mboga. Kwa hiyo hapa ndio
Kwa hiyo ni mlo kamili. Main course tunasema ni mlo kamili.
kamili. Aha.
Sawa.
Kwa hiyo hapa ndiko wanakopata hayo mafunzo.
Yanapata mafunzo na training.
Na kule naona kama kuna keki na harufu fulani inavutia bwana.
Ndio.
Nafikiri twende kule tuone kuna nini.
Hamna tabu, karibu.
Ndio.
Na wanafunzi wako kwenye training hivi sasa, wako katika kufanya demonstration. Hili ni kwa ajili ya kuoka, Pastry and bakery.
Kuoka.
Kwa hiyo ni mambo ya mikate, cakes, cookies, biscuit zote zinatoka huku. Huku hatupiki
Kwa huku ni vyakula vinavyohusu ngano.
vinavyohusu ngano, mikate, yani vitu vyote vinavyohusu product za ngano vinatokea huku. Dessert, sweet na nini, wanafunzi wanakuwa wanajifunzia hapa. Okay, kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana mtu akitoka hapa anaweza kutengeneza biskuti zake.
ndio sawa hii kabisa.
Akitoka hapa anaweza kutengeneza mkate wake.
Ndio. Ndio. Hapa kiufupi ndio unamtrain yule mtu ambaye anaenda kuwa beka.
Inachukua muda gani? Inachukua muda gani?
Kuna kozi ambazo zinachukua miaka 2 ambazo ndo hizi full time, lakini tuna short course vile vile ambazo ziko za mwezi na za miezi 3. Kwa hiyo tofauti zake, unajua hao wengine wanatoka hizi za miaka 2, unakuta mwanafunzi ndo anatoka shule anataka kujifunza kwamba hii ndo kwanza kitu chake cha wani.
Tofauti yake ni nini kati ya hizo kozi mbili wakati vitu ni vile vile?
Wakati ukija kwenye hizi short course, pengine mtu tayari ni kutaka kupata ujuzi tu, au anafanya kazi hotelini anataka kuongeza taaluma zaidi. Kwa hiyo tunakuja tuna mtrain ajue yale maadili ya kufanya kazi. Sababu kuna mambo mengi ya mkate kutengeneza uchukue muda, tunaweza tukasema inategemea na namna na mkate unaotengeneza, lakini unaweza kutengeneza tu preparation zake inaweza ikachukua hata dakika 5 hadi 10 ile preparation, lakini sasa kuoka kuna muda mwingine unaongezeka ambao unaweza pengine ukawa dakika 15 hadi 20, ndio inategemea na mkate.
Mkate unachukua muda gani kutengeneza?
Kila mkate una range time.
Sasa naona hii ina kama chenga chenga.
Ndio. Hii ni ndio ni kama plain, lakini tukikata ndani ndio hiyo ina
Alafu hii ina kama plain. Kama au nimekosea jamani? Maka naona kuna tofauti kati ya hizi keki.
ndio. Ziko nini?
Aha, hii mnatengeneza
Sasa hii ni carrot cake ambayo tumechanganya na nut kuzipa flavor, lakini keki yenyewe inaitwa carrot.
carrot cake. Carrot.
PNT tu hizi ni nut hizi unazoziona. Ni moja kati ya ingredient tumetumia korosho kuiweka kwenye hii carrot cake. Kwa hiyo lakini main ingredient inaitwa carrot cake kwa sababu carrot ndio imeingia zaidi kwenye hiyo cake.
Ndio imeingia kwa wingi. Kwa hiyo carrot unaisaga, unapata ile mchuzi yake ile ndio unaingiza.
Ndio. Una grate, sio unaisaga, unaigrate tu ile carrot inakuwa fine.
Unaigrate tu.
Alafu ndo unaichanganya na unga.
Ndio unaichanganya.
Unaweka sukari ama uweki sukari?
Sukari tunaweka.
Unaweka.
Ukitengeneza keki, main ingredient, moja kati ya main ingredients
Tofauti ubora wa hii keki na hii na hizi, tofauti yake nini?
tofauti ya hizi keki, yani hii ni njia zinatofautiana. Kwa hiyo wanafunzi tunawafundisha kwamba kuna njia tofauti za kutengeneza keki. Kwa hiyo wakati natengeneza hii keki nilikuwa na aim kwamba mwanafunzi ajifunze njia hizi. Kwa hiyo hapa tuna njia nne tofauti ambazo zimetumika kutengeneza hii keki.
Jana. Andazi inatengenezwaje?
Andazi ni kitu ambacho ni simple kwa Tanzania, watu wengi wanatumia sana mandazi. Lakini mandazi yana wenzetu ambao wameendelea ndo walianza kutengenezaga. Kwa hiyo tukifuata recipe zao ndo tunapata ile classic andazi ambayo liko sahihi. Kwa hiyo mandazi unaweza kupita kuona mandazi mengi ya Kiswahili lakini yana makosa mengi sana. Ukiangalia recipe, ukiangalia andazi likishaiva inatakiwa liapie vipi, texture, taste. Kwa hiyo kisha ya kuna vipimo.
Kwa hiyo kuna vipimo? Sasa mimi mbona naona andazi bwana, andazi lolote mimi nanunua tu nakula. Wewe vipimo vya nini bwana kwenye andazi?
Hauwezi ukatengeneza andazi bila vipimo, kwa sababu hata sukari lazima ujue unaweka sukari kiasi gani, unaweka chumvi kiasi gani, unaweka unga kiasi gani, kwa sababu unaweza ukazidisha sana sukari, ukuta kwenye wengine sio wapenzi sana sukari. Kwa hiyo unaweka standard kama jinsi ambavyo wenyewe wametengeneza recipe, wale watu ambao walitengeneza recipe ya andazi. Lakini nategemea sasa una wateja wa aina gani. Kuna wateja wengine wanapenda sana sukari.
No.
Siku ya leo nimeandaa andazi kama jinsi ambavyo mnaliona. Andazi hili ni andazi ambayo ni standard, na andazi zuri linatakiwa lina color nzuri, taste nzuri, na andazi zuri lazima liapie kwenye kitu kama hichi. Nadhani unaona huu mstari hapa. Hili ndio standard andazi ambayo limeumuka, limekaangwa kwenye mafuta ambayo yako sahihi, na ukilila unakuwa unasikia unakula kitu. Umeona eh? Tofauti na mandazi ya mtaani, unaweza kukuta liko brown lote moja kwa moja, halina hiyo. Ukitengeneza andazi ambayo halina kitu hiki hapa katikati, hilo sio andazi. Hata kufanya interview sehemu yoyote atakwambia hilo sio andazi. Umeona eh? Utakuta halijaumuka, ameshakanda, amesukuma, akadumbukiza kwenye mafuta, hauwezi kupata this color.
Kwa hiyo inatakiwa kila anayetengeneza andazi lazima huu mstari uwepo.
Lazima mstari uapie kwa style yoyote, uapie hapa, uapie huku, lakini mstari ukiapia, ili ndo andazi kwa color hii hapa.
Hata andazi likiwa kubwa zaidi ya hiki chumba lazima liwe na mstari huo.
Lazima liwe na mstari. Kwa likiwa la duara kama hivi, kwa style hii ya duara.
Likiwa la duara kama hivi.
Hata likiwa la style ya kukata yoyote, huu mstari mara nyingi huwa unatoka, kwa sababu andazi likiumuka, ukiliweka kwenye mafuta linaumuka zaidi, kwa sababu ile amira inahitaji joto.
Na yale
Ukiliweka kwenye mafuta lina raise. Likiraise litaiva huku. Ukiligeuza tena litaiva huku, hapa katikati tutabaki ule mstari kama halijaiva, lakini inakuwa tayari limeshaiva na huu mstari umeapia. Hili ndo andazi ambalo liko standard.
Watazamaji na wasikilizaji, hapa ndiko watu wanakopikwa wapishi wa kutengeneza vitu tunavyokula mtaani. Sasa mtaani kuna vyakula vingine tumeambiwa na wataalamu kwamba havijaenda katika vipimo vinavyotakiwa. Ni vizuri kwamba watu wajifunze hapa, waje chuoni hapa wajifunze, ili tuweze kula vitu ambavyo viko kwenye ule utaalamu ambao unatakiwa.